Joseph Guede na Kano BMS Guede. Guede! Joseph Guede haonekani sana uwanjani. Joseph Guede, Joseph anafunga bao la kwanza kwa wananchi, anawanyanyua wananchi, anafunga bao la viwango pamoja. Mpira uliguswa ni defender mmoja wa Singida Fountain Gate, lakini sababu kubwa ni Joseph Guede. Bao muhimu mno, bao zuri mno, linakwenda far post pembeni katika nguzo na kuwatanguliza wananchi Wanayanga katika kilele cha furaha mno. Tazama, iliwekwa akatuliza ule mpira BMS Kano, kiongozi kwa upande wa Singida Fountain Gate, lakini ule mpira ulikwenda kuguswa na Laurian Omar Makame na kumpoteza mlinda mlango Benedict Florence Haule na mpira kuingia ndani ya kamba. Atafanya nini? Hakuna cha kufanya, lakini ni mpira wa Joseph Guede, mchezaji mkubwa huwa anafunga katika mechi. Ki Azizi ndani ya kamba, bao la pili. Stephane Aziz, Ki Stefan Azizi Ki anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili. Safari ilikuwa maridadi, safari ilikuwa nzuri mno kwa wananchi. 1-2 yeye na Clement Mzize, zilipigwa 1-2 na Clement Mzize. Benedict Florence Haule alikuwa haamini kama mpira umeingia ndani ya kamba, anasujudu Ki Stefan. Arafat Haji, makamu rais wa Yanga, Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, makofi ni mengi. Ushindi maridadi Joseph Guede, lakini kinachoendelea ni tabasamu, anacheka na kufurahi Ki Stefan. Mashabiki wa Yanga hawakuamini kile ambacho wamekiona hivi punde tu. Azizi Ki ilianza hivyo, alitoa kwa Clement Mzize, Mzize akamwekea Ki Stefan akanyoosha nje ya 18, pasi nzuri ikitoka kwa Clement Mzize akainyoosha Ki Stefan Azizi, mpira ukaenda ndani ya lango pembezoni katika lango la Singida Fountain Gate. Mabao mawili, scoreboard ikisoma hivyo kwa wananchi Singida Fountain Gate. Bado Joseph Guede, Clement Mzize, Clement anaiomba Ki Stefan, inagogo Joseph Guede, wonderful goal Joseph Guede. Yanga wanaandika bao la pili, la tatu kumradhi. Joseph Guede, Joseph Guede nilisema anaonekana katika matukio makubwa, anaonekana katika matukio muhimu mno, anaonekana katika matukio ya kuisaidia timu. Shaban Kemtona yuko hapo, wanayanga ambao wako jukwaa kuona furaha mno, anauweka mpira ndani ya kamba. Ilianza kwa Khalid Aucho, akatulia nao, akaenda nao mwenyewe, akaiweka pembeni kwa Clement Mzize. Kia alikuwa anaiomba lakini akasema hapana, nampa brother Joseph Guede. Heda maridadi mno, alianzisha safari mwenye Joseph Guede. Mzize leo anatoa assist, akaiweka tena kwa Joseph Guede, mabao matatu. Raha.